Wanasema papo kwa hapo kamba hukata jiwe. Umejuzwa saa 12, saa 3, saa 4 hadi sasa twakujuza kwa lugha ya Kiswahili ili ufahamu kinachoendelea kote nchini. Karibu kwenye taarifa zetu za leo mashinani. Mimi naitwa Lofty Matambo. Tutaandamana hadi mwendo wa saa 7, na katika swali letu kuu mashinani siku ya leo tunakuhusisha kwenye mitandao ya kijamii. Twakuuliza, je, unaunga mkono kurejeshwa kwa adhabu ya viboko shuleni? Je, unaunga mkono kurejeshwa kwa adhabu ya viboko shuleni? Sema nasi ndio au la kwenye mitandao ya kijamii @LoftyMatambo, @KTN News, ukitumia alama ya reli ya leo mashinani. Twakuuliza, je, unaunga mkono kurejeshwa kwa adhabu ya viboko shuleni? Kwenye mitandao ya kijamii, je, unaunga mkono kurejeshwa kwa adhabu ya viboko shuleni? Tutakuwa na kukumbusha zaidi tunapoendelea, lakini kwanza kabisa nikupeleke moja kwa moja hadi Kisumu. Kongamano la miji ya bara Afrika maarufu kama AFRICITIES ambalo lilikuwa limepangiwa kuandaliwa mwezi Novemba mwaka huu katika kaunti ya Kisumu limesongeshwa mbele hadi mwezi Aprili mwaka ujao. Kongamano hilo litakisiwa kuvutia takriban wajumbe 8,000. Kevin Ogutu na maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kisumu. Kevin, naona ni ule msemo wa mwenyeji apone baada ya mgeni kuja, ijapo ni ngoja ngoja. Tutarajie nini hata baada ya kusubiri hadi mwaka ujao?
Naam, asante sana kaka Lofty Matambo. Na tunapozungumzia habari hii, bila shaka wengi wameshtuka kusikia kwamba kongamano hili la miji katika bara la Afrika almaarufu Africities haitakuwepo hapa mjini Kisumu mwezi Novemba tarehe 16 hadi tarehe 20 jinsi ilivyopangwa hapo awali. Kile ambacho tumeweza kubagua ni kwamba kongamano hili litaweza kufanyika mwezi Aprili katika mwaka ujao. Hili halijatoka katika kamati kuu linaloshughulika na suala nzima la muungano huu, bali kuna vinywa vya kuaminiwa ambavyo vimeweza kusema kwamba kongamano hili halitakuwa katika mwezi wa Novemba mwaka huu, bali itakuwa katika mwezi Aprili mwaka ujao. Wa kwanza kujulisha waandishi wa habari alikuwa mwenyekiti wa kongamano la muungano wa kibiashara wa kaunti katika maji makuu, eneo la maji makuu ama Lake Region Economic Bloc, ambaye ni gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya. Katika taarifa yake kwa waandishi wa habari katika kaunti ya Kisumu alisema bila kueleza kwa kina kwamba kongamano hilo litakuwa mwezi Aprili mwaka ujao. Mbali na yeye vile vile tulimsikiza gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o akitaja mwezi wa Aprili kama mwezi ambalo tutakuwa na kongamano hili linaloleta pamoja miji katika bara la Afrika. Umesema hapo kwamba mgeni kuja ili mwenyeji apone. Kaunti ya Kisumu na kaunti zinazokaribiana na kaunti ya Kisumu zimekuwa zikitarajia kwa kiasi kikubwa sana wageni hawa ambao bila shaka ujio wao ungesaidia kwa njia moja au nyingine. Tunazungumzia masuala ya biashara na vilevile uwekazi na wale ambao wanakuja ama delegates walikuwa wanatarajiwa kwamba watapata nafasi ya kuweza kujua ni yapi ambayo yanaendelea katika kaunti ya Kisumu na vilevile kaunti zinazokaribiana na kaunti ya Kisumu, ili waweze kuangalia kuna nafasi ipi ya kuweza kufanya biashara gani au biashara moja au nyingine. Tumekuwa tukizungumzia special economic zones, kumekuwa na swala la bandari ya Kisumu, vile vile kumekuwa na kukarabatiwa kwa reli kutoka mji wa Nakuru kuja Kisumu. Kwa hivyo japo kongamano hili limesongezwa mbele, ni vizuri kueleza watazamaji wetu kwamba mji wa Kisumu ama kaunti ya Kisumu na kaunti zinazokaribiana kwa kiasi kikubwa kutakuwa na manufaa ya kibiashara kutoka katika kongamano hili. Na wakati tunapotarajia ama tunapongojea taarifa kamili kutoka kwa kile ambacho kinaitwa Africities Secretariat ama kamati kuu ambayo inajishughulisha na swala ya kongamano hili, basi ni bayana kwamba nafasi hii japo haijatoka katika kaunti ya Kisumu au mji wa Kisumu na kusongezwa mbele, matarajio ya wenyeji, matarajio ya washikadau mbalimbali bado yapo, kwani zile nafasi ambazo walikuwa wanatarajia kuzipata na biashara kunoga katika siku 4 ama 5 ambao tutakuwa na kongamano hili itakuwepo japo imeweza kusongezwa mbele. Kwa hivyo ndiyo hali ilivyo kufikia sasa, kaka Lofty, bali tunasubiri kwamba na kila mtu bado ako na matumaini kwamba tutatua na kongamano hilo mwezi Aprili.
Na Mama Kevin, tunatarajia na kutumaini kwamba matumbo hayataozeshwa na ile ngoja ngoja, lakini sijui kama kwa tathmini yako, maana umekuwa pale nyanjani kufuatilia taarifa hii, labda kuna wafanyi biashara walichukua mikopo wajenge kumbi, wajenge hoteli kwa ajili ya kupokea wageni. Kuna baadhi ya hoteli pengine zilikuwa zimeanza kupokea maombi na kuweza kukodiwa kimbele. Je, kunatarajiwa kuingia hasara yoyote, ijapo si miezi mingi sana kuahirisha, lakini pengine kuna watu walikuwa wamejipanga na kuweka tayari fedha zao wakitarajia ni huu mwaka pengine?
Naam, kwa wale ambao nimeweza kuzungumza nao, wale wanaomiliki mahoteli na wale ambao wanaendesha biashara mbalimbali katika mji huu wa Kisumu, hakuna yule ambaye alichukua mkopo ili kuweza kufanikisha mkutano huu. Mbali na hayo, kuna wale ambao hasa wenye mahoteli wamekuwa wakiambiwa, kumekuwa na shinikizo kwamba wajaribu kuongeza kile ambacho idadi ya vitanda ama bed capacity. Kumbuka tunatarajia kati ya wageni 8,000 na 10,000, na kaunti ya Kisumu peke yake ina nafasi ya vitanda 5,000, na walikuwa wanatarajia kwamba kaunti zinazokaribiana na kaunti ya Kisumu watakuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wale wageni hawatakosa mahali pa kukaa. Lakini mbali na hiyo, vile vile kuna kile ambacho kinaitwa AfriCities Village ambalo lilifaa kujengwa katika eneo la Mamboleo na ujenzi bado haujaendelea. Kwa hivyo kusongezwa kwa tarehe hii ya mkutano huu inamaanisha kwamba kwa kiasi kikubwa kaunti ya Kisumu ama mji huu haukuwa tayari kwa njia moja au nyingine kwa mkutano huu, na wanatumai kwamba itapofika mwezi Aprili mwaka ujao, basi watakuwa na nafasi mzuri wa kuweza kutekeleza jukumu hili. Si pesa kidogo, Lofty, ambalo linahitajika. Kuna mtu mmoja ambaye ako katika masuala haya ambaye alinieleza kwamba kaunti inahitaji karibu milioni 850 ili iweze kuunda kile ambacho tunaita AfriCities Village. Kwa hivyo ni baadhi tu ya masuala ambayo yameweza kujitokeza kufuatia kusongezwa kwa tarehe ya kuwa na kongamano hili la miji katika bara la Afrika. Lofty.
Na asante sana Kevin Ogutu, na kuombea Mola akutie roho wa ujasiriamali ujenge angalau hoteli moja kufanikisha kongamano hili la AfriCity. Asante Kevin kutoka Kisumu, huyo akitujuza kuhusu kuahirishwa kwa kongamano la AfriCities kutoka Novemba mwaka huu hadi